Mtazamaji, huku oparesheni ya kijeshi ikianza rasmi hii leo baada ya makataa ya siku 3 kurejesha silaha haramu kwa serikali kukamilika katika kaunti za Baringo, Turkana, Marakwet, Pokot Magharibi, Laikipia na Samburu, viongozi wa Turkana wakiongozwa na Seneta James Lomenen wamejitokeza kuunga mkono oparesheni hiyo. Wakizungumza mjini Lodwar, viongozi wa Turkana wamewaonya wanajeshi dhidi ya kutumia nafasi hiyo kuwadhulumu wananchi wasiokuwa na hatia. Viongozi hao wameitaka serikali kuzingatia haki za kibinadamu na kuhakikishia wakazi usalama. Aidha, wametaka mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wasiingilie kati wakati wezi wa mifugo wanakabiliwa.
Business committee.
Mimi nashukuru. Baadaye
Kama mkipenduka hivi mkuje pia tena, iko sawa, mkipita namna hii.
Muwe tu patrol tu.
Hii barabara, Barabara ndio mbaya.
Hii lazima.
I want to request the government that as we do operation, these militia groups should be driven to their land so that even after the operations, when we resume at the peaceful coexistence, we start by engaging in peaceful talks, forming pasture committees, and we come in some sort of order.
Na nataka kuelezea, kuonya wale watu wa human rights activists. Kila wakati mnakuwa na kelele ya kusema kwamba ati serikali inaenda ati inaweka watu innocent, wakati watu wanauliwa kila siku, kila wiki, nyinyi mko wapi? Hata maji ya 1 liter hamleti, hata mahindi 1 kilogram hamleti, hata dawa Panadol hamleti, na mnachukua pesa huko kwa dollars kwa wazungu na kupigia serikali kelele ya tukufa. Hapana. President na CSS, fungeni masikio. Wakenya wanataka amani.